Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kupitia kwa kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Kile ambacho na kuomba tafadhali ni usikilivu wako mwema tuweze kusonga mbele. Kuna mambo ambayo yameweza kutolewa na gazeti la Daily Nation hapa nchini kwamba kuna mgawanyiko ndani ya chama tawala hapa nchini cha UDA baina ya wabunge wa Mount Kenya na maamuzi ya William Samoei Arap Ruto. Na hili nimeweza kuona ni heri tuweze kulileta hapa tujadili, mwisho wa kwisha tuweze kupata ni ipi njia sawa. Wabunge wa Mlima Kenya kulingana na gazeti la Daily Nation wameweza kusuggest kwamba Uhuru Kenyatta aweze kupewa nafasi ya kuweza kugombea kiti cha wenyekiti wa muungano wa Jumuiya ya Afrika, nikimaanisha African Union Chairmanship. Hayo ni kulingana na wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya. Na haya yameweza kutolewa na gazeti la Daily Nation, kitu ambacho wanasema kwamba kuna mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kujitenga na hatua ya William Samoei Arap Ruto kumsupport Raila Odinga ili aweze kumuondolea threats, aweze kumuondolea mashaka katika uchaguzi wa mwaka 2027. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti hili la Daily Nation wakaweza kusema kwamba give Uhuru African Union job, not Raila Odinga, Central politicians says. Nataka tuweze kuangalia ni wabunge wagani hao ambao wameweza kuzungumza, alafu mwisho wa kwisha tuweze kuulizana ni nani ambaye wewe unaona kwamba anapaswa kuweza kupewa nafasi hii ya kugombea kiti cha wenyekiti wa muungano wa Afrika, Jumuiya ya Afrika katika kura ambazo zitakuja kupiga ama kupigwa mwaka ujao. Gazeti hili la People's ama ukipenda Daily Nation likaanza kuripoti hivi: Kiambu Senator Karungo Thang'wa is leading calls for retired President Uhuru Kenyatta to be the next chairperson of the African Union Commission and not opposition leader Raila Odinga. Mr. Thang'wa is urging Deputy President Rigathi Gachagua to review Mount Kenya's position on the matter and instead push for Mount Kenya's name for the position. The government, normally bound by the collective responsibility, has since announced its support for Mr. Odinga for the post, which, if successfully, will be based in Addis Ababa until 2028, one year after Kenya's general election. Mr. Thang'wa now feels that Mr. Kenyatta ama Mr. Kenya, Mount Kenya was shortchanged in its endorsement of Mr. Odinga. Unajua, huyu ni baadhi ya wabunge ambao nitaenda kukuelezea kutoka hapa ambao wameweza kuendorse Uhuru Kenyatta aweze kupewa ile nafasi wala sio Raila Odinga. In general, jinsi ambavyo nimeweza kusoma gazeti hili mtazamaji wangu, wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kwamba Uhuru Kenyatta angepewa ile nafasi aweze kuwakilisha Kenya pale na Raila Odinga aweze kusalia hapa nchini aweze kupiga serikali ya Kenya Kwanza msasa, kwa sababu wao wanahisi kwamba hamna kiongozi yeyote yule ambaye atakuja kupiga hii serikali ya Kenya Kwanza msasa. Yaani mpaka wabunge wa UDA kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuogopa kwamba endapo Raila Odinga ataweza kuchukua kiti hichi, hamna yule ambaye atakuja kupiga serikali ya Kenya Kwanza msasa. They are saying that Mr. Kalonzo Musyoka is weak. Kulingana na hili chapisho, mtazamaji wangu, Wanasema eti kwamba Mr. Kalonzo Musyoka is weak. So they are preferring Uhuru Kenyatta aweze kupewa ule wadhifa, Raila Odinga aendelee kupiga hii serikali msasa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Wanahisi kwamba Odinga akienda pale Wakenya wataenda kuteseka. Kama hawa ni wabunge wa chama cha UDA wanasema hivyo, sasa sisi watu wa Azimio tuseme nini? Tusemezane tu kweli. Huyu ni Karungo Thang'wa anasema kwamba yeye kulingana na yeye anataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa ile nafasi.
Na unajua Mheshimiwa Rais, Deputy President, nimesikia kuna hii chairman wa AU na nasikia labda nchi sijui inapigia debe aliyekuwa anawania kiti cha urais Raila Odinga. Mimi nikafikiria hiyo maneno jana, nikaona yani mnataka tupatie huyu na Uhuru wetu wako hapa. Mimi nimefikisha hapo.
Mtu wa pili, kiongozi wa pili kutoka upande wa Mlima Kenya ni aliyekuwa mbunge wa Gatanga Bwana Nduati Ngugi. Yeye anasema kwamba kulingana na yeye anaona kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anapaswa kuweza kupewa ile nafasi. Former Gatanga MP Mr. Nduati Ngugi said Mr. Kenyatta, as a former head of the state, is the most qualified and should be the choice of Mount Kenya as a matter of obvious. Unaona mtazamaji wangu, huyu anasema kwamba yeye anataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa ile nafasi. He said that the way the debate was introduced in the country was after underground lobbying and where Mount Kenya was deliberately left out. Kulingana na yeye anasema kwamba Mount Kenya imeweza kufanywa nini? Imeweza kulengwa nje kuhusiana na haya mambo. Wao wanataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa huu ama aweze kupewa huu wadhifa. Murang'a Senator Joe Nyutu said it is very tempting to state unequivocally my total support for Mr. Kenyatta, but it seems we must be bound by collective responsibility where we must go by the call of our national leader. Lakini huyu ambaye ni Joe Nyutu, seneta wa kaunti ya Murang'a, yeye anasema kwamba kulingana na yeye ingekuwa ni vizuri kabisa waweze kupea mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta, lakini kutokana na kwamba William Samoei Arap Ruto anaonekana na Musalia Mudavadi wamekwisha mpea mtu ambaye anaitwa Raila Odinga mkono, itabidi yeye aweze kufuata pale. The chairman of the Kikuyu Council Elder, Mr. Wachira Kiago, said, "From where I stand, I will support Mr. Kenyatta, but that is not all there is. We need to be more pragmatic in choosing our positions." Huyu ni chairman wa masuala ya Kikuyu Council Elders. Yeye anasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anapaswa kuweza kupewa ule wadhifa. So unaona mtazamaji wangu, watu wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wao wameweza kuside na Uhuru Kenyatta licha kwamba wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna huyu waziri wa utumishi wa umma Mr. Moses Kuria, yeye aliweza kujitokeza na akaweza kumpea Raila Odinga support kwa kuweza kusema kwamba Mr. Odinga is a Kenyan. He should get this position. It adds numbers to our pride. Once he succeeds, he will help us put our flag on the continent and global map. He beautifies the image of our country in a broader and exclusive way, Mr. Kuria said. So, Mr. Kuria yeye anasema kwamba Raila Odinga anafaa kupewa ule wadhifa. Hii ni kulingana na Mr. Moses Kuria. Anaeleza kwamba mtu ambaye anapaswa kuweza kupewa ule wadhifa ni Raila Odinga. Lakini bwana Joe Nyutu pamoja na Thang'wa na wengine kutoka upande wa Mlima Kenya, wao wanasema kwamba Mount Kenya was shortchanged. Wanasema ati kwamba Mount Kenya iliweza kulengwa kwa haya, na badala yake Uhuru Kenyatta kama yeye rais mstaafu, yeye ndiye angepewa ile nafasi. Lakini inaonekana kwamba Bwana Ruto yeye ameweza kufikiria mbali, hataki competition 2027 katika uchaguzi ujao, na aliweza kuona vizuri mtu ambaye atakuja kukua threat kwake ni Mr. Raila Odinga, and that's why unaona Mr. William Ruto anaendelea kukusanya support ili aweze kuhakikisha Raila Odinga anashinda kile kiti, ili ifikapo 2027 ikuwe mteremko kwake. Lakini wabunge wengine kutoka upande wa Mlima Kenya wao wanasema kwamba wao wanataka Kenyatta aweze kupewa ule wadhifa, licha kwamba katika uchaguzi uliopita they differed with Mr. Kenyatta. Wanasema kwamba zile zilikuwa tu ni tofauti za kisiasa ziwekwe kando, Mr. Kenyatta akuwe preferred kwa ule wadhifa. Na nielewa mtazamaji wangu, kulingana na mimi, these two candidates, they qualify, they have qualified, they qualify, they have the qualities to lead Africa. But Raila Odinga ameweza kupigania ile taifa la Kenya sana. Wacha Raila Odinga aweze kupewa ule wadhifa, kulingana na mimi. Wacha Raila Odinga aweze kupewa ule wadhifa. Kina Kalonzo Musyoka wajue jinsi ambavyo watakuwa wana fight against hii Kenya Kwanza regime kipindi ambapo Raila Odinga hayupo. Sijaweza kumdharau Uhuru Kenyatta, hapana. Wacha Raila Odinga jina lake sasa liende kimataifa. Wakenya mbalimbali, kando na hawa waheshimiwa kuweza kutoa maoni, Wakenya na wao wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu Jimmy wa Zimmerman anasema kwamba Baba is the best candidate. He is highly respected globally. Huyu anasema kwamba Baba is the best candidate, anafaa kuchukua huu wadhifa. Unasikia mtazamaji wangu? Anasema kwamba yeye Baba wacha apewe ule wadhifa. Eric Kamau anasema hivi, Raila is the Kenyan candidate. We are all behind him. Remember TZ are thinking of fronting Kikwete. So TZ wanataka kuweza kumfront Jakaya Kikwete. Kenya they have fronted Raila Odinga, but kuna wabunge ambao wameweza kuvuta nyuma, wanasema kwamba Uhuru Kenyatta angepewa ile nafasi. Tanzania unaona wanataka kukuja pamoja wa front Jakaya Kikwete. So Wakenya wengi wanasema kwamba mtu ambaye anatosha ni Raila Odinga, lakini wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wao wanasema kwamba ni Uhuru Kenyatta angepewa ule wadhifa. Unaona mtazamaji wangu, Kirwa Oliver anasema kwamba Mount Kenya thanks you made Ruto the president. Once more thanks, wacheni huyu mzee Raila Odinga apate job. He is in real cold. Wacha tumpange kazi. Unaona mtazamaji wangu, watu wengi wanasema kwamba Raila Odinga wacha apewe nafasi. Wacha sasa nirudi kwako, tuachane na haya ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na maseneta kutoka ndani ya chama cha UDA ambao wanaonekana kwamba wameweza kugawanyika, wengine wakisema kwamba wacha Raila Odinga apewe sapoti, wengine wakisema kwamba Uhuru Kenyatta anatosha mboga. Wale ambao wanamsupport Raila Odinga wanampea support ili Raila Odinga aweze kuondoa tisho katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wale ambao wanamsapoti Uhuru Kenyatta wanasema kwamba Uhuru Kenyatta wacha apewe kile kiti ili Raila Odinga asalie hapa nchini aendelee kupiga serikali ya Kenya Kwanza msasa. Lakini sasa wacha nikuulize mtazamaji wangu, wewe mtazamaji wangu mpendwa, kati ya hao viongozi wawili Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, whom do you prefer aweze kuenda pale achukue kile kiti? Is it A, Raila Odinga, or is it B, Uhuru Kenyatta? Ingekuwa ni vizuri niweze kupata wazo lako Alafu tuweze kuona ni ipi njia nzuri. Tumalize haya leo, tupige tu kura, tumalize haya leo. Unaona ni nani kwa hao viongozi wawili? Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi.